Thank you so much, my bishop.
Asante.
Na pastor wa hii area. Mungu akubariki sana.
Ashe oleng.
To the head teacher, teachers, the leaders of education department in this county, And also our chief guest, And the students.
Larikok pookin. mpaka chief lang.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai pookin.
Bwana asifiwe tena.
Meisisi Yesu.
Kwa majina naitwa Reverend JoyBenson, nahudumu
Keji Reverend JoyBenson.
Nahudumu pale JCM headquarters.
Etii JCM headquarters.
Mi leo nimeshinda bishop kwa sababu amesema apewe jina ya Kimasai.
Etejo duo bishop enkarna Ormaasai.
Lakini mimi nilipewa jina ya Kimasai ile wakati tulienda pale Lodokilani.
Ishooki apa ninye peepuo Lodokilani nekijia.
Na kwa sababu niliambiwa naitwa Joy, Kimasai ni Nashipai.
Ekeji Nashipai. Nashipai.
Kwa hivyo nikikuja huku mimi ni Nashipai.
Na bishop hakupewa?
Sasa leo ndo mtampea.
Aya, lapayiani ontasati, amaisho bishop enkarna.
Olomayana. Olomayana. Na ile wakati ambayo tulikuwa na TV ya Kimasai, alitafuta jina ambayo inafanana na yangu. Sasa ikaitwa Enchipai.
Enchipai TV.
Enchipai TV.
Yes.
Na tutairudisha.
Ekishuku.
Kwa neema ya Mungu.
Tempiris Enkai.
Pia leo, wakati ambapo tulikuwa tumekaa pale nikaona scouts wakipandisha bendera.
ore taata, Nadol scout egira ailepie embendera.
Niliambia bishop hiyo bendera tunafaa tubadilishe.
Nejoki orbishop ore ena bendera kilome kuana natabayie.
Lakini kwa sababu amesema yeye ndo atapeana hiyo,
Ore amu etejo kishooyo ninye orbishop ina bendera,
tutamshikilia kwa hii project ambayo amesema ya kupeana solar.
Ekinchooyo ina solar siyiok. Ekibung ina duata.
Na sasa kwa sababu mimi nakuanga na foundation inaitwa Sympathy Hands Foundation.
Ore amu kaata oshi enkiti ampuni ai sinye te kando.
Inasaidia watoto wenye walemavu, autistic, cerebral palsy,
onkera pookin tarruesh.
Pia wazee tunawashughulikia pale.
Ata iltasati kituak.
Sasa tutamshikilia kwa hiyo project yake ya kuleta taa za solar.
Ekipuo aas
Atatuambia ni ngapi sisi tunasimama nazo.
Ajo kaja. Mwalimu, ni taa ngapi? Mtatuambia tu.
Mtatuambia. Alafu pia nimesikia our pastor amesema anataka medical camp.
Ekiyieu enaduo natoomono enaduo saa.
Pale JCM nakuanga nimesimamia health department. Tutaenda tukae chini na wao, tupange.
Etejoki taa ekipuo aipanga ina matibabu e pesho peyie kishukunye enewueji neji Sajiloni.
Hatutaki kufanya kitu ovyo ovyo haraka.
Mikias ake nji haraka haraka.
Kwa hivyo mtupe wakati, tukimalizia hii yetu ambayo tuko nayo pale headquarter.
Ore pee nabo nikiata Nikishukunye enewueji.
sasa tutaanguka huko. Na tutakuja na hospitali mingi. Hizo hospitali mwende mwambie wakaaji ama wale ambao mnakaa nao katika kijiji.
Nekintangasa pii.
Tuko na hospitali mingi sana ambazo zinacater magonjwa mingi sana. Pia kuna kuanga na cancer screening kwa wamama, mnakuja mnaangaliwa screening. Kwa wazee pia iko ile screening ya wazee. Tunapima blood pressure, sugars, kila kitu. Na pia ukipatikana uko na ugonjwa hiyo siku na ni ugonjwa ambao ni long term, ile terminal illness, kuna njia ambayo tunasaidianga, tunaanza process na wewe, tunakupea hospitali moja inakuja inakuangalia, alafu pia tunakupea ile kadi ambayo inaitwa ya SHA, unakuwa unaenda pale hospitali unatibiwa bure.
Aya, wacha nitangaze hiyo polepole. Etejo taa ore oshi ninye naa keeta oshi ninye nalo aitasheki ena idara e matibabu, ena medical camps pookin, iltung'anak pookin loomoyiaa pookin. Nejo ore peelotu kenya enewueji naa kelotu alotu aitibu iltung'anak pookin neeta mashinini pookin. Eniare, kore paa iyata emoyian naa keyieu nichungusai oleng, ketii ninye nabo naa kelotu nikinchungusa nikinchori oshi kadi naji SHA pee kintasheki te bills pookin e sipitali. Ashe oleng.
Asante. Na juu tumepewa hiyo ruhusa na my bishop, hatuwezi fanya hiyo kazi bila ruhusa yake.
Ore amu ishooki yiok orusa.
Na juu amepea amri leo, tutaenda sasa tukae chini tupange hiyo maneno.
Ore amu idipa atejo etaa ekipuo aas ina bae.
To the students, please study hard. Education is the key to success. Msione mtu yeyote ambaye amesimama hapa. Kila mtu mwenye ambaye amesimama hapa siku ya leo, tumefikishwa hapa kwa sababu ya masomo. Kwa hivyo usibebwe na raha za dunia ama maneno ya dunia. Kwanza focus on your education. Wazazi wako hapa watawashikilia, sisi pia tuko hapa. Wale ambao wanalemewa na school fees kidogo, mjiunganishe na sisi. Tuko na program pia ya education.
Tusaidiane, na pia mi naweza taka huyo msichana ambaye ameshikiliwa leo, juu Bishop amesema atamshika na atamsomesha, tutaenda good process, na pia akibecome tutarudi tu hapa kumshukuru Mungu.
Ekishukunye ake enewueji aponu ajoki Enkai ashe toombaa kumok naataasa Enkai omilangoni kumok naatabolote duo taata toosajiloni.
Mungu awabariki.
Ashe oleng.
Hivyo ndo ambavyo mke wangu huongea. Sasa kuanzia leo wewe ni mke wa Olomayan. Olomayan ni kusema nini? Mheshimiwa. Oh, mbarikiwa. He, Olomayan. Watu wangu wa media, badilisheni hiyo jina muandike Bishop Olomayan.